Jambo Tanzania. Hii ni sehemu ya pili ambapo tunarejea katika meza ya mazungumzo na naye Godfrida Jola, yeye anatoka chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania TAMWA, akiwa na wazifa mahiri kabisa wa afisa miradi ndani ya chama hicho. Karibu sana Godfrida.
Asante sana.
Nini hasa ambacho unaweza ukakizungumzia katika siku hii ya leo ambapo kuna taarifa kwamba mnaazimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia hapa nchini?
Kwa kweli nashukuru kwanza TBC kwa kunipa nafasi hii kuweza kuzungumza na Watanzania kuhusiana na hizi siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia. Na kikubwa ni kwamba ni siku ambazo zilianzishwa na Umoja wa Mataifa kwa kutambua kwamba wanawake wamekuwa wakikandamizwa. Kwa hiyo katika hizi siku 16 kuna kwanza tarehe leo ni uzinduzi wenyewe, tarehe 29 ni siku ya watetezi wa haki za binadamu, kuna siku ya ukimwi. Kwa hiyo ni siku ambazo ni nyingi ambazo zinahusiana na matukio mazima ya ukatili wa kijinsia kwa wanawake. Kwa hiyo ni kipindi ambacho wadau wanaotetea haki za wanawake na watoto wanakuwa wanaungana kuhamasisha jamii na kutoa uelewa kuhusiana na madhara ya ukatili wa kijinsia.
Lakini unataja vitu vizito ndani kwamba kuna siku ambayo itakuwa ni siku ya haki za binadamu, kuna siku ya ukimwi. Mnahusishaje sasa na ukatili wa kijinsia?
Ya, kwa kweli kwa upande ukitaka kuangalia masuala kwa mfano kwamba kuna ukatili wa kijinsia, kwanza kuna mambo mengi likiwemo ubakaji, ukeketaji, ndoa za utotoni. Unapokuja kusema kwamba siku ya ukimwi, kuna watoto wanaobakwa wanaambukizwa ukimwi, eh? Kuna watoto wengi wanaofanyiwa matukio, labda anafanyiwa ukatili na baba wa kambo, labda alikuwa na ukimwi anamwambukiza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavihusisha na ukatili kwa sababu tunaangalia chanzo cha ukatili. Kwa nini ukatili? Kwa hiyo tunapokuwa tunaadhimisha kwa mfano siku ya watetezi wa haki za binadamu, tunaangalia mwanamke ananyimwa haki gani, mtoto ananyimwa haki gani. Kwa hiyo tunakuwa tunazihusisha na zile na tunatoa uelewa kwa jamii, tunawaeleza utafanyaje, eh? Ukifanyiwa ukatili uende wapi? Kwa hiyo ndio maana zikaitwa siku 19, siku 16 ambazo ni muendelezo wa kile kinachoanza leo, na kilele chake kitakuwa tarehe 10 mwezi wa 12.
Hali ya taarifa kuhusu ukatili wa kijinsia hapa nchini ikoje kulingana na harakati zenu ambazo mlikuwa mkiziendesha?
Kwa kweli hali bado ni mbaya kwa sasa kwa upande wa ndoa za utotoni. Kwa mfano hii utafiti wa kidemografia wa kiafya ambao ulitolewa mwaka 2010 na pale katika ofisi ya takwimu ni kwamba kati ya wasichana watano wawili wanaozeshwa wakiwa na umri wa chini ya miaka 15. Kwa hiyo hali ni mbaya, na hata hapa tumeangalia taarifa kwamba Shinyanga bado inaongoza kwa asilimia 59, watoto wanaozeshwa sana, kwamba mtoto anapomaliza darasa la 7 haendelei tena na masomo, anaozeshwa. Sasa unapomwozesha mtoto wa miaka 14 hawezi kwenda kuishi na mume, bado via vyake vya uzazi havijakomaa kuweza kuzaa watoto. Kwa hiyo unakuta wengi wanapoteza maisha katika hiki kipindi. Ndio maana sisi kwa mfano kama TAMWA katika hiki kipindi cha miaka 29 ambayo tumefikisha kwa mwaka huu, tumeendelea kupiga vita ndoa za utotoni na kuielimisha jamii iweze kuona madhara ya ndoa za utotoni.
Ukitazama harakati za TAMWA mnazoziendesha miaka 29 si haba. Kama ni umri wa mtu anatosha kuwa mwanafamilia na pengine wa maendeleo ya juu kabisa. Ni muda mrefu sana. Hii mambo ya ukatili yanaendelea kuibuka tu na ukinzani upo. Baadhi ya watu wanasema mmekuwa wanaiona taasisi ya TAMWA kama taasisi ambayo inabeza wanaume na kuwaona ni makatili, ni wanyanyasaji, na wenyewe wamewapa kisogo kabisa kwamba hawasikii tena kwenu. Mnalifahamu hilo?
Tunalifahamu, lakini kwa kweli TAMWA hatubezi wanaume na tunachukulia kwamba tunapenda wanaume wawe sehemu ya kupinga ukatili. Ndio maana hata matangazo kwa mfano tunayotoa kwamba ya kupinga ukeketaji au ubakaji, unakuta na wanaume wapo mule, eh? Ili wao wenyewe sasa wawe kwamba watakapolichukulia kwamba hili ni tatizo la kijamii watapinga ule ukatili. Lakini pia kuna wanaume ambao wanafanyiwa ukatili wanakuja pale TAMWA tunawasaidia kwa kweli. Japo si wengi.
Jicho la watu ambao wanasema haya wanaona kwamba hata mnapofanya harakati zenu hamuhusishi jinsi ya kiume zaidi. Kwa mfano Ukatili au unyanyasaji wa kijinsia mnaegemea upande mmoja kwa mtoto wa kike zaidi, na watoto wa kiume wapo sasa.
Ndio maana tunasema kwamba kwa mfano kama kauli mbiu ya mwaka huu ya hizi siku ni kwamba funguka, pinga ukatili wa kijinsia, elimu sawa kwa wote. Ina maana kwamba tunataka mwanaume na mwanamke wote sawa wapate elimu. Kwa mfano kuna elimu bure sasa hivi. Tunataka wakiwa wanawake 50 na watoto wa kiume wawe 50. Ili sasa hawa wanavyokwenda sasa wao wanaenda sawa, wanapata hii elimu. Baadaye watakuja kujiona kwamba wapo sawa. Sisi lengo letu ni kwamba wote wawe sawa. Lakini unapokuwa unamkandamiza mtu mmoja kama mwanamke ambaye kwa muda mrefu amekuwa akikandamizwa, mtoto wa kike zamani alikuwa kwenye ukatili, ndio tunaongelea hiyo.
Kwenye ukatili tunazungumzia Tunazungumzia kwenye ukatili kwa sekunde moja nipe nafasi kidogo. Kwa ukatili wa kijinsia tunaona harakati ambazo mnaziendesha, ameshikiliwa vizuri vyema kabisa mtoto wa kike, lakini mtoto wa kiume ameachwa na chama cha waandishi wa habari wanawake Tanzania. Ni akina mama, ni walezi. Huyu mtoto wa kiume mmemwacha wapi?
Hatujamwacha, tunaenda naye. Tunapoenda kutoa elimu lazima ya kuzuia ukatili, lazima mtoto wa kiume awepo, ili yeye sasa ndio awe wa kwanza kumsaidia mtoto wa kike. Lakini mtoto wa kiume kwa kiasi kikubwa hafanyiwi ukatili kama mtoto wa kike.
Mnafanya njia gani mbadala kuhakikisha kwamba harakati ambazo sasa zinaingia kwenye miaka 30 zinaleta tija zaidi kuliko hivi ambavyo mmekuwa mkifanya?
Kwa kweli kwa sasa hivi tutaendelea na elimu hasa kupitia vyombo vya habari, kwa sababu tunaamini kwamba chombo cha habari kinaweza kuleta mabadiliko. Kalamu yako au habari moja unayoitangaza inaweza kaokoa watoto 100. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na vyombo vya habari, kutoa elimu kwa wanahabari ili waweze kuibua haya matatizo wanayokumbana na hawa watoto. Na kwa kuwa serikali yetu ni sikivu, inapokuwa inaangalia hizi taarifa za habari, kwa kweli inachukua hatua kuweza kupingana, kusaidia kuondoa kabisa ukatili wa kijinsia kwa jamii.
Mnaangaliaje makundi maalum hasa mnapofanya shughuli zenu za kila siku kuhakikisha kwamba umma wa Tanzania unajikita katika kudhibiti ukatili wa kijinsia? Kwa mfano walemavu, wasiojiweza kwa maana ya vikongwe, mnafanyaje kuhakikisha makundi maalum yananufaika na harakati zenu?
Kwa kweli kwa upande wa makundi maalumu, wao pia tunapokuwa tunatengeneza majarida, kwa mfano tunatengeneza jarida la Sauti ya City ambazo tunakuwa na habari za ukatili, tunatengeneza pia kwa nukta nundu ili nao pia waweze kusoma. Lakini pia huwa tunashirikiana nao kile chama cha watu huyu kuna mwenyekiti wao anaitwa Stella ambaye huwa anakuwa mara nyingi sehemu yetu. Tunapokuwa tuna kampeni zetu huwa tunamshirikisha ili sasa yeye apeleke kule ujumbe.
Na ushiriki wa moja kwa moja wa makundi haya ukoje?
Ushiriki wao kwa kweli wa moja kwa moja nafikiri ndio huo kwamba tunashirikiana na kiongozi wao, lakini pia tunapokuwa na mikutano tunawaita.
Nyinyi kama TAMWA huwa mna naam.
Huwa tunawaita pale kwenye mikutano, na pia kuna mwandishi mmoja ambaye pia haoni, lakini mwandishi pia ni sehemu ya yule mtu ambaye sisi ni sehemu yetu, naamini kwamba ni sehemu yetu na anatusaidia kufikisha ujumbe zaidi kwa lile kundi lao.
Kwa nafasi yako ni afisa miradi TAMWA, pale mna miradi ipi?
Kwa sasa hivi mradi mkubwa ni unaitwa Gewe ambao tunafadhiliwa na Danida, ni kumwezesha mwanamke kiuchumi kwa kutokomeza ukatili wa kijinsia. Tunaamini kwamba tukishautokomeza ukatili wa kijinsia atakuwa huru kufanya kazi zake, mtoto wa kike atapata elimu na mambo mengine mengi ambayo yanamletea vikwazo.
Chini ya mradi huo mmejipambanua kwa kiasi gani kuwafikia wanawake?
Kwa kweli mradi upo katika wilaya 10 za Tanzania bara na visiwani, ambazo kwa huko Tanzania bara tuna upo hapa Dar es Salaam katika wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ilala, ambazo ni tunatoa elimu kupitia, tumeunda kamati za kuzuia ukatili wa kijinsia ambazo zinashirikisha pia wale viongozi wa mitaa. Kwa mfano tuna kata ya Makumbusho, tuna kata ya Kivule, tunaenda Mvomero pia kule tuna kamati ya kuzuia ukatili. Kuna Ruangwa, kuna Newala, kuna Pemba, Unguja Kaskazini na Kaskazini Unguja. Kwa kote huko tuna kamati za kuzuia ukatili wa kijinsia ambazo tuliunda kupitia wanajamii. Kuna mtu wa kituo cha afya, kuna polisi jamii, kuna mtendaji, kuna wenyekiti wa vijiji 6.
Kwa hiyo hawa watu kila baada ya miezi 3 tunakutana nao, tunapanga mpango mkakati ni kwa jinsi gani mtu akifanyiwa ukatili tunamsaidia. Kwa hiyo ndio mradi mkubwa ambao tunaona kwa kiasi kikubwa umefanikiwa, kwa sababu unaifikia jamii kupitia viongozi wao wa ile sehemu husika.
Mwenzangu Halid Gangana yuko tayari kabisa kwa ajili ya habari zile za michezo na burudani, lakini tumeamka na TAMWA pia leo, na we ni mdau wa tasnia ya habari. Hawa ni waandishi wenzetu, unalipi hasa la kudodosa kidogo asubuhi ya leo?
Ya, ni kweli. Hapo nchi ya jirani wenzetu Kenya kumekuwa na taarifa nyingi kuhusiana na unyanyasaji kwa upande wa wanaume. Pengine hapa nyumbani hamjawahi kukutana na kesi kama hizo. Wanaume ni kiasi gani wanakuja nao kutoa kesi za kunyanyaswa labda?
Kwa kweli kwa wanaume ni wachache sana wanaokuja. Naweza nikasema katika 10 ni mmoja tu ambaye anajitokeza, labda kwamba mwanamke amemkimbia, amemchukulia mali, lakini hawajitokezi wengi, ndio maana hatuzisikii. Na hata kama anakuja, wengi wao hawapendi zisemwe hadharani.
Halidi, swali lako linaakisi maisha yako, pengine na wewe unakutana na unyanyasaji kidogo wa kijinsia?
Hapana, rafiki yangu mmoja Oscar Urasa anakuwa analalamika sana sasa na Asheri, kwa hiyo pengine wajitokeze eh?
Yeah.